Mara nyingine tena tunakualika mtazamaji wa Jambo TV wakati huu ambao tuko hapa jijini Dar es Salaam, lakini kwa kiasi kikubwa tumekuwa na desturi ya kukutana na ndugu zetu mbalimbali, jamaa, marafiki, wadau wa masuala ya siasa, jamii, uchumi, michezo, sanaa na hata burudani, na tumekuwa tukizungumza mijadala kadha wa kadha ambayo tumengine tunaiweka mezani kwa wakati huo. Kwa sasa mjadala mkubwa ambao unazungumzwa ni kuelekea Januari 21 pale Mlimani City jijini Dar es Salaam, ambako Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wajumbe zaidi ya 1000 na ushee watapata fursa ya kuchagua viongozi mbalimbali wa ngazi ya taifa, ndani yao wakiwemo makamu wenye viti wawili kwa maana ya bara na Zanzibar wa Chadema, lakini pia watapata fursa ya kuchagua mwenyekiti wa chama hicho taifa ambaye atahudumu kwa miaka 5 ijayo. Na hii inakuja baada ya kipindi cha miaka 21 ya uongozi wa Freeman Aikaeli Mbowe. Lakini haikuwa miaka 21 ya mfululizo peke yake. Wanachadema wamekuwa wakimwamini kila baada ya miaka 5. Safari hii kwa mara nyingine tena naye amechukua fomu ya kutetea kiti hicho, lakini vita ni kubwa kati yake kwa maana ya vita ya kiuchaguzi na makamu wake bara Tundu Antipas Lissu. Lakini Odero Odero naye ni mtu mwingine ambaye ametangazwa kama sehemu ya watu ambao wamepitishwa kama wagombea wa nafasi hiyo. Waliokuwa wamechukua fomu walikuwa watu wanne. Ukiacha watatu ambao nimekutajia, alikuwepo pia Romanus Mapunda. Lakini katika kurejesha fomu, kwa taarifa ya katibu mkuu, mpaka tarehe ya mwisho watu watatu ndio waliokuwa wamerejesha, na Odero alitoa taarifa ya habari ya awali katika vyombo vya habari kwamba alishindwa kurejesha akimuunga mkono Tundu Lissu. Tuko na mwanasheria na wakili Alphonce Lusako. Kwema ndugu yangu, mambo yanaendaje?
Kwema, salama, safi kabisa.
Pole, hongera. Unastahili nini?
Chochote utakacho wish kuniambia,
Basi mimi nikupe vyote, naona unastahili. Hatujaonana muda mrefu lakini zote nafikiri unastahili.
pole au hongera, zote. Asante, shukrani,
Sijui kwa aina gani, lakini wewe utazipokea. Kwa hapa katikati kumekuwa na mengi sana.
asante sana, asante sana.
Story yako ilikuwepo hapa katikati ukapotea, nafikiri ndio tunakutana kwa sasa hivi.
Sawa sawa.
Lakini tumekuja kukutana wakati ambao Chadema iko kwenye piki, ambacho pamoja na mambo mengine, licha ya kuwa mtaalamu wa sheria, licha ya kuwa mwanaharakati, ni ukweli usiopingika, ni kada mtiifu pia wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Yes, yes.
Huu muda huu ambao umekuwa kimya, tathmini yako ikoje kwenye chama chako?
Demokrasia inaendelea. Tupo kwenye mchakato wa ndani wa uchaguzi, internal democracy, ambapo chama chetu kinatafuta viongozi tofauti tofauti. Kwa hiyo ni mchakato wa kidemokrasia ndani ya chama chetu ambapo chama chetu kinapambana kuja kutafuta chama chetu kinapambana kwa ajili ya kutafuta viongozi wake wa chama. Kumbuka tumeanza ngazi ya chini kabisa, tukaja majimbo, mikoa, kanda, sasa tuko taifa. Kwa hiyo tathmini fupi ni kwamba ni mchakato wa kidemokrasia ndani ya chama unaendelea ili tupate viongozi ambao watatuongoza kwa miaka 5 ijayo. Nadhani briefing yangu ni hiyo.
Shida sio uchaguzi na shida sio mchakato wa kidemokrasia. Shida ni kile ambacho kinaelekea kinatajwa kwamba kuwa na mivutano na pilika pilika za aina yake ambazo hazijakushuhudiwa. Uko Chadema kwa muda mrefu, unafananishaje uchaguzi huu na chaguzi nyingine nyingi zilizopita?
Of course hii ni historical election, ni uchaguzi wa kihistoria kwa sababu kwanza miamba miwili ndani ya chama inachuana. Nadhani kwa mara ya kwanza ni uchaguzi ulioleta joto kubwa kwenye chama chetu kwa sababu Freeman Aikaeli Mbowe ni mwenyekiti kwa takriban miaka 20. Amekuwa analea vipawa ndani ya taasisi kwa muda mrefu. Sasa waliotokea kugombea kwenye nafasi za uongozi vile vile ni mazao ya yeye kama baba wa siasa kwenye chama. Kwa hiyo Tundu Lissu vile vile ni mwandamizi wa muda mrefu kwenye taasisi yetu na ni mwanaharakati mashuhuri. Mnakumbuka chama chetu kilimpa tiketi ya kugombea urais. Ni mtu ambaye anafahamika sio ndani ya chama tu, mpaka kwenye grassroots, wananchi wa kawaida. Kwa hiyo ukiona ukubwa huo wa Tundu Lissu na Freeman, ambaye huyu mwenyekiti wa chama taifa, huyu alikuwa mgombea urais wa nchi. Sasa hii miamba inapokuja kuchuana kwenye nafasi moja, lazima kuna tension kubwa katika chama. Kwa hiyo ni lazima itokee hiyo tension kwa sababu ni kwa mara ya kwanza chama chetu kinafanya historical election, yani uchaguzi wa kihistoria, kwa sababu miamba miwili na inashindana, na bahati nzuri ni kwamba hawa watu wote ni watiifu wa chama chetu cha siasa.
Kumekuwa na mkutano mkubwa kama ndivyo unavyosema, na kama wote wangekuwa na mawazo kama yako, inawezekana kusingekuwa na scenario hii ambayo inazungumzwa kwa sasa. Kwa sasa kumekuwa ni kama vita ya aina yake, sio tu siasa, ni kama kudharauliana, kashfiana, matusi pia ni sehemu ya ajenda hiyo. Bahati nzuri ni mwanachadema, lakini ni kijana. Vijana ndio mnaotajwa kuongoza kwenye swala hilo. Hii unadhani kwa nini imetokea?
Mosi, siungi mkono kabisa. Mimi kama mwanachama mtiifu wa chama hiki siungi mkono kabisa aina ya siasa ambayo vijana wetu wanatukana viongozi wetu wa kitaifa. Aidha anatukana Freeman au anatukana Tundu Antipas Lissu au kiongozi yoyote. Mimi sio muumini wa hicho kitu. Lakini pili, unafahamu mtangazaji kwamba chama chetu kina disciplinary authorities. Kuna mamlaka za kinidhamu katika ngazi zote. Kwa hiyo ukikuta kuna matusi, kuna mambo ya ajabu yanatokea hasa kwenye mchakato wa uchaguzi, alafu disciplinary authority ndani ya chama chetu haichukui hatua dhidi ya hao watu, ni madhaifu ya kitaasisi. Lakini nimesikia jana kwamba kuna upande wa kanda ya Serengeti kaka yangu, rafiki yangu anaitwa Ntobi amechukuliwa hatua za kinidhamu kwa sababu ya matusi mitandaoni. Kwa hiyo sio muumini wa kufikiri kwamba nione vijana au wanachama wa Chadema wanatukana viongozi wa kitaifa, hata viongozi wa kawaida au wanachama wote, nikaungana nao mkono. Nachoamini mtangazaji ni hiki, na naomba wanachadema wanisikilize kwamba ukishateuliwa, ukishatangaza nia na kuteuliwa, kazi kubwa ambayo inabaki ni kunadi sera, mipango na mikakati ya namna gani unashawishi wajumbe, utakiongozaje hiki chama kwa huo muda ambao utapewa, ili tuje kuikabili CCM na dola.
Unadhani kwa nini tumefika hapa?
Tumefika hapa kwa sababu ya kukosa nidhamu kwenye taasisi na kwa ujumla wake, na vile vile kutochukua hatua za kinidhamu.
Kwa maana kwa ujumla wake
Nachoweza kuthibitisha ni kwamba haya mambo yamelelewa na miamba hii yote miwili ni suluhu ya haya mambo, kwa sababu wana fursa pekee.
suluhu, lakini pia sehemu ya tatizo, manake walikuwepo.
Ni suluhu ya haya mambo kwa sababu wana uwezo wa kutoa kauli elekezi kwa wanaowaunga mkono kwamba lazima tulinde taasisi kuliko kitu chochote, tulinde viongozi wetu wa chama chetu kuliko kitu chochote. Kwa hiyo siungani mkono na masuala ya matusi na jeuri, kebehi zinazoendelea.
Kama unasema haya mambo yamelelewa ndani ya taasisi, tafsiri yake leo tunazungumza mpaka sasa hivi Freeman ni mwenyekiti wa Chadema, Tundu Lissu ni makamu mwenyekiti bara wa Chadema, lakini ukiacha makamu mwenyekiti ni mjumbe mwandamizi wa kamati kuu kwa takriban miaka 20. Katika kipindi cha miaka 21 ambayo mwenyekiti amekuwa Freeman, Tundu Lissu amehudhuria vikao vyote, yani amekuwa sehemu ya mjumbe wa kamati kuu kwa nafasi tofauti tofauti mpaka sasa kuwa makamu mwenyekiti. Kwa kama kuna uzembe umelelewa, maana yake hawa watu wawili ambao tunawazungumza ni sehemu ya kulea uzembe huu.
Taasisi ina mifumo yake na hiyo tunaita collective responsibility. Ukikuta mifumo ya taasisi au disciplinary authorities ndani ya taasisi hazifanyi wajibu wake, ni udhaifu wa kitaasisi. Kwa hiyo siwezi kusema huyu yuko sahihi au hayuko sahihi. Hiyo ni tatizo la kitaasisi. Na ndio maana nimesema yoyote anayehusika kwenye masuala ya kukiuka kwa mfano maadili ya uchaguzi, awe Freeman, awe Tundu Lissu, awe mwanachama, awe kiongozi wa kanda au mkoa, wanapaswa wachukuliwe hatua za kinidhamu. Sasa ikitokea mifumo ya kitaasisi inaangalia nani mchukulie hatua, nani simchukulie hatua, ni madhaifu ya kitaasisi. Kwenye sheria tunasema sheria ni msumeno. Kwa hiyo yoyote ambaye anakosea, awe mwenyekiti wa chama, awe makamu, awe mtu yoyote, anapaswa kuwajibishwa kwa mujibu wa sheria. Na ndio maana nimekuambia huo ni udhaifu wa kitaasisi ambapo chama chetu kinatakiwa kijitathmini. Lakini vile vile nadhani umeona nimekuambia kanda ya Serengeti imefanya maamuzi dhidi ya utovu wa nidhamu ya huyu Emmanuel Ntobi.
Emmanuel Ntobi.
Kwa hiyo taasisi itakiwa iwe hivyo, isimuonee aibu mtu kwa sababu ya cheo chake, kwa sababu yeye ni maarufu au ni nini, sababu sheria ni msumeno.
Unadhani Chadema inamhitaji mwenyekiti ama kiongozi wa aina gani kwa sasa?
Binafsi Chadema kwanza ni declare interest tu kabisa kwamba mimi namuunga mkono Tundu Antipas Lissu, lakini simkosei heshima Freeman Aikaeli Mbowe. Nitazungumza kwa nini. Freeman Aikaeli Mbowe amekuwa mwenyekiti wa Chadema kwa miaka 20. Amelea wengi including mimi kijana mdogo, ni zao la.
Nafikiri ulishakuwa mtumishi pale makao makuu.
Of course, kutokana na potential ambayo Mungu amenipa, nimekutumikia hiki chama tangu niko chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nimegombea nafasi mbalimbali kwenye baraza. Vile vile Chadema ikanichukua nikawa kwenye kurugenzi ya uchaguzi. Kwa naongea kama mwandamizi vile vile kwenye taasisi. Nachosema ni kwamba Freeman Aikaeli Mbowe amefanya kazi kubwa sana kwenye ujenzi wa hii taasisi, lakini vile vile amefanya kazi kubwa sana ya kujenga vipawa including Tundu Antipas Lissu, John Heche na wengine. Sasa kwa nini namuunga mkono Tundu Antipas Lissu? Kwa sababu moja, ni zao la hiki chama. Ni muda sahihi wa Mheshimiwa Freeman Mbowe kuona vipawa ambavyo vimelelewa na yeye anaviona vinaendeshaje chama. Kwa sababu ili tu ukubwa wa taasisi kwanza unajengwa na resource mlizonazo kwenye taasisi, human resource mlizonazo kwenye taasisi. Tukiwa na mtu mmoja kwa muda mrefu, it means hatutrust watu wengine kuongoza chama. Na in leadership kuna principle inasema, when you don't trust others, you are not a leader. Umepika vipawa kwa muda mrefu na unaviamini mpaka umeruhusu hivyo vipawa vigombee urais, it means chama hicho kimekuwa kikubwa sana. Kikubwa sana na kina resources za kutosha. Ni busara ya kawaida tu kabisa kwa mwenyekiti ambaye amelea vijana hao au watu hao kuruhusu na wao waongoze chama, yeye akiwa guardian, akiwa mlezi wa hao vijana kuelekea mapambano ya kuiondoa CCM madarakani.
Ni hivyo tu kwamba atoe nafasi na hii, lakini
Kuna na hoja nyingi kwenye hilo, lakini nitakwambia majira na nyakati zinamhitaji Lissu kuliko Freeman Aikaeli Mbowe.
unamaanisha nini?
Namaanisha aina ya siasa ambazo zinatakiwa zifanyike kwenye nchi yetu zinamhitaji mtu mwenye huruka ya Tundu Antipas Lissu. Naomba nikwambie mambo kadhaa. Kama taasisi tumeingia kwenye issue inaitwa maridhiano, na ni maridhiano ya kisiasa kwa kweli, sababu modo ya maridhiano, nadhani unakumbuka andiko langu nilijaribu kuchallenge mfumo wa maridhiano tunaokwenda nao katika hichi kilichoitwa maridhiano, kwa sababu hakikuenda kutibu majeraha ya victims katika nchi. Nchi hii kuna watu wameuawa Zanzibar na Tanganyika, kuna watu wamejeruhiwa, kuna watu wamepewa kesi za ajabu ajabu. Maridhiano yalipaswa yasiwe tu ya viongozi wakuu wa vyama, yalipaswa kuheal mpaka kwenye grassroots, ile modo ya maridhiano. Lakini pili, umeona kwamba kama taasisi tumeingia kwenye maridhiano, lakini tunaingia kwenye michakato ya uchaguzi, CCM wana deal na sisi perpendicular. Tuone mfano utekaji bado unaendelea wa viongozi wa Chadema, mnafahamu wakina Deo Soka na vijana wengine wengi hawaonekani. Tuone kwenye issue ya uchaguzi serikali ya mtaa, tungekuwa tumefanya meaningful maridhiano, it means tungekuwa na free and fair election. Sasa maridhiano ambayo tunakaa ambayo hayaleti matunda yanamhitaji jemedari mpya ambaye ataongoza mapambano kwa misingi hiyo. Kwa hiyo hatupuuzi jitihada za Freeman kwenye kuiongoza taasisi katika hatua zake zote, lakini tunahitaji mtu ambaye sasa ataifanya CCM yenyewe iombe maridhiano. Kanuni ambayo imetokea, mtangazaji, ni moja, ni kwamba sisi uchaguzi Oktoba 2020 tulipigwa, watu wetu waliuawa, waliiba uchaguzi namna ile. Sisi tulikuwa tuna makovu na tunavuja damu, sivyo? Sisi ndio ambao tumeenda kuomba maridhiano kwa chama na serikali ambacho kimetushughulikia. Yaani wewe ambao umepigwa, umedhulika, watu wako wameuawa, ndio unaenda kuomba maridhiano kwa chama ambacho kimetekeleza uhalifu kwenye mchakato wa uchaguzi. Sasa ni muhimu na ni wakati sasa Na ni majira na nyakati ninazozizungumza sasa kwamba tunataka kiongozi ambaye ataongoza mapambano hayo ya kuitaka CCM irudi mezani. Yaani yenyewe sasa CCM iseme jamani, tukae tuzungumze. Bila kufanya hiyo mbinu kaka, hatuwezi kugraduate demokrasia ya ushindani wa vyama vya siasa kidola katika nchi yetu.
Unataka huyo kiongozi akafanya nini? Kwa sababu unaposema CCM ndio irudi iseme tukae mezani na nini na nini, afanyeje? Aongoze harakati za vurugu? Afanyaje? Yaani atafanya nini cha ziada ambacho unaamini karata yako Tundu Lissu leo inaweza ikawa sahihi?
Kuna mawili, tuzungumze uhalisia, people's power.
Ndo falsafa ya chama chetu.
Huko nyuma chama chetu kikiita watu kwenye maandamano, ulikuta watu wanatii, sababu tulikuwa tunaamini kwenye people's power. Hapa katikati kuna namna watu ni kama hawa participate, kwa sababu kuna mambo wanaona hayapo sawa. Nachosema, nitatoa scenario ndogo tu ya Tundu Antipas Lissu, kwa nini tunataka awe kiongozi wa chama chetu. Kuna scenario ya Wamasai Ngorongoro, mnaikumbuka, ambapo serikali, chama na dola vilikataa kabisa Tundu Lissu asiende kuwatetea Wamasai wa Ngorongoro, kama mnakumbuka. Tundu Lissu ni miongoni mwa wanamageuzi katika taifa hili ambaye aliforce kingi mpaka kuja kufika kwa Wamasai. Sasa hiyo kariba, hiyo haiba, hiyo huruka ya Tundu Lissu inahitajika kwenye nafasi kubwa ya kitaasisi, kwamba kuna mtu anaweza kuforce.
Kwamba mtu alazimishe kukanyaga sheria kwa sababu tu atimize matakwa yake.
Mimi ni mwanasheria na Lissu hata tukio la Ngorongoro hakulazimisha kwa kukanyaga sheria. Lissu alifata sheria, na alifata sheria kwa ajili ya kuokoa Wamasai wanaoshurutishwa Ngorongoro. Sheria iko hivi. Tundu Lissu ana uwezo wa kumobilize watu kwa ajili ya kufanya upande wa pili uwe usarende. Nimekwambia mfano mdogo tu na ni mfano mkubwa kwangu nasema, kwa sababu Lissu alifanikiwaje kuingia kwenye ngome ya Ngorongoro katika wakati ambapo vyombo vya dola na vigingi vigingi vingi alipitia mpaka anafika kuja kufika kwa Masai. So ni tried and tested person na ana mifano mingi ya kupigania watu. Tunamtaka huyu mtu kwenye nafasi ya kitaifa atuongoze, huku Freeman Aikaeli Mbowe akiwa mshauri wa mambo yanavyokwenda. Kwa hiyo tunataka hawa watu wote wawili kwenye taasisi wawepo, lakini nyakati na majira yanamhitaji Lissu zaidi kuliko Freeman Aikaeli Mbowe. Sasa ndo maana ya demokrasia. Demokrasia ni kutofautiana kwa hoja. Demokrasia ni kula. Wapo kwenye mchakato wa kunadi sera zao, kushawishi wajumbe wa mkutano mkuu waje kuwapigia. Sasa kama hii internal democracy ndani ya chama chetu itataka mtu mwenye huruka ya Tundu Lissu, itampigia kula na atashinda. Kama internal democracy ndani ya chama wajumbe itataka mtu mwenye huruka ya Freeman Mbowe, itapiga kula, na demokrasia ni kula. Kwa hiyo hatima ya huu mtazamo wangu dhidi ya wengine ni tarehe 21 mwezi wa kwanza 2025, kwamba sasa chama chetu kinataka mwelekeo gani? Kinataka mwelekeo ambao Freeman Mbowe na mwenyekiti wetu Freeman Mbowe anautaka, au kinataka mwelekeo wa mtu mpya, tunasema mitano kwanza, ili aongoze mapambano huku Freeman akiwa anamguide kwa muktadha huo. Nizungumze kwamba hatutafuti malaika kwa Freeman Mbowe wala hatutafuti malaika kwa Tundu Antipas Lissu. Hawa ni binadamu, wana madhaifu yao na kila mmoja ana huruka zao. Tunavofanya internal democracy, hatutafuti kwamba Tundu Lissu ni mesihi au Freeman mesihi. Nimesema ni binadamu, wana madhaifu yao, kila mmoja ana strength na madhaifu yao. Sasa mimi ukiniambia kwa nini namuunga mkono Lissu, nimejaribu kuzungumza hoja kwamba namuunga mkono Lissu kwa sababu ya historia yake ya kimageuzi, ya kimapambano, ya utetezi wa haki za watu, historia yake ya kuforce mambo yatokee. Kwa hiyo kuna namna ambayo inanishawishi Lissu awe kiongozi mkuu, sababu kiongozi mkuu Ndiye ambaye anatoa kauli ya mwisho kwenye taasisi. Kwa Lissu hata kama alikuwa anatamani kuzungumza kitu fulani, lakini kuna mtu ana mamlaka ya mwisho. Nadhani umesikia juzi nilikuwa namsikiliza mheshimiwa mwenyekiti anasema Tundu Lissu anahutubia taifa kama nani? Ni ukosefu wa nidhamu. Kitu ambacho mimi nilishangaa sana kwamba leo Lusako akiita media hapa ahutubie taifa ni kosa la kinidhamu ni ndani ya taasisi.
Ya hotuba ya mwaka mpya.
Kwa hiyo tunatamani
Kabla hujaenda, pengine tafsiri yako sio umemtafsiri vibaya. Wewe ukiita hapo umeita kama nani? Ndio swali la kujiuliza Tundu.
naweza kuita kama mwanachama wa Chadema.
Kwa sababu alichokichallenge Mbowe ni kwamba Tundu amehutubia taifa kama makamu mwenyekiti wa Chadema, ambapo kwa namna moja ama nyingine ni kwamba sio msimamo wa taasisi.
Mwanachama wa Chadema anahutubia taifa.
Yaani yale aliyozungumza sio sehemu ya msimamo wa taasisi, kwa sababu ziko nyakati na mwenyekiti na alitoa mfano anatakiwa kufanya kazi pale ambapo mwenyekiti ameamrisha afanye kazi, kwa maana msaidizi wake ama vinginevyo, lakini yeye alijiamulia kama mwenyekiti mwenza.
Naomba
Ndio ilikuwa hivyo tafsiri. Wewe unataka kupotosha sasa.
nizungumze. Mimi naweza kuita vyombo vya habari kama mwanachama mwandamizi wa Chadema nikasema nataka nihutubie taifa kuhusu utekwaji.
Yes, wala sio tatizo. Wewe kama mwanachama wa Chadema sio sehemu ya taasisi, ni mwanachama tu ambao ni mwanachama, sio kiongozi kwenye taasisi.
Mtanichukulia hatua za kinidhamu?
Kwa hiyo hautoisemea taasisi. Yaani sisi hatutochukua kama sehemu ya taasisi, ni msimamo wa Chadema.
Pili, kwenye hoja yako kuna kanuni ipi ya chama chetu? Mimi na katiba na kanuni za chama. Kuna kanuni ipi ya chama chetu ambayo inamkataza Tundu Antipas Lissu kuhutubia taifa kama makamu mwenyekiti wa chama? Na unatofautishaje Tundu Lissu kama mtu personal na makamu mwenyekiti wa chama?
Unataka kusema nini?
Tatu, sio mara ya kwanza Tundu Lissu anahutubia nchi, na inatangazwa kabisa Tundu Lissu makamu mwenyekiti wa Chadema atahutubia nchi, na saa nyingine anahutubia akiwa nje ya parameters ya nchi yetu. Kuna kosa gani la kinidhamu ambalo mheshimiwa wetu mwenyekiti alikuwa anamuaddress Tundu Lissu?
Unataka kusema nini?
Nataka
Kwa maana hoja yako unaijenga kwenye engo gani?
hoja yangu ni kwamba ilikuwa sio kosa la kinidhamu, sababu tuna kanuni, tuna miongozo na Lissu ana uhuru wa kufanya alichokifanya. Sababu asingekuwa uhuru kufanya hicho kitu, kuna mamlaka za kinidhamu itakuwa zimuite.
Uone huo uhuru ukipitiliza, sasa ndio maana unafika tu unashinda kuheshimu mamlaka nyingine.
Kuna hapana, sijaona Lissu sehemu ambayo hajaheshimu mamlaka, na sijaona Lissu ambapo amemkosea heshima hata kidogo mheshimiwa mwenyekiti wa chama chetu. Sijaona tangu anaanza kutangaza nia ya kugombea mwenyekiti wa chama. Sijaona. Lissu alitengeneza premises kama mgombea mpya wa mitano kwanza na kuonyesha dira yake kwamba akipata mamlaka atafanya nini katika chama. Kwa alitaja madhaifu ya kikatiba ya kimfumo, alitaja maono yake kama taasisi. Hasa mambo mengine yanayoendelea, Lissu angekuwa mkosaji angeshamchukulia hatua za kinidhamu. Nakumbuka kwenye michakato ya uchaguzi, mtangazaji, kuna kanuni na miongozo inaongoza hawa watu ambao wanagombea.
Huyu unamsema kwamba hujaona kosa lolote, lakini ndio sasa hivi ametajwa kwamba amekuwa ni kama akivua nguo hivi chama, kunyoosha tuhuma ambazo wakati mwingine hazina uthibitisho wote, madai ya rushwa na vitu vingine kama hivyo, ambavyo mara kadhaa viongozi wenzake waandamizi akiwemo mwenyekiti wenyewe wanasema mara kadhaa ameshindwa kuthibitisha ndani ya vikao vya halali, lakini pia amekuwa akitoa siri za vikao. Unasemaje mtu wa namna hii mpaka hivi sasa hajawakosea wenzake? Na unaonaje kwamba mtu wa namna hii anatosha kupewa taasisi kubwa kama Chadema aiongoze, wakati sasa hivi tu akiwa msaidizi anashindwa kubehave?
Mtangazaji, naomba nizungumze tena. Chama chetu kina mamlaka za kinidhamu. Sawa? Chama chetu hakuna mtu ambaye yuko juu ya kanuni, sheria na miongozo ya chama. Sawa? Kama Tundu Antipas Lissu leo angekuwa ana misbehave kwenye taasisi kama unavyosema, kama unasema alikuwa anatoboa siri za chama, si kuna kanuni, kuna miongozo, kwa nini asiitwe? Na nikwambie chama chetu hakijazuia mtu yoyote kumchukulia hatua mtu yoyote nyakati za uchaguzi. Kwa kama hao yapo wapeleke mezani wamchukulie hatua, kwani Lissu anaogopwa? Na ulisikia Mheshimiwa Freeman Mbowe akisema yeye hamuogopi Tundu Lissu. Of course, by the way, kwa nini muogopane? Kwa kama Lissu ana matatizo na amekosea, alipaswa kuchukulia hatua za kinidhamu. Na mimi naunga mkono utawala wa sheria utamalaki. Kama kuna sehemu amekosea, wamuite, wamhoji, wamconvict.
Mpaka sasa wewe hujaona.
Wewe kama wewe hujaona haya ambayo yanasemwa kuhusu kuwavua nguo huko, kudhalilisha viongozi wenzake, akiwemo hata mwenyekiti mwenyewe,
Binafsi sijaona, labda sijaona. Amemvua nani nguo? Amemvua kivipi? Hebu naomba niambie.
tuhuma za rushwa ambazo hajawahi kuthibitisha popote kwa mujibu wa vikao halali,
Hivi unajisikiaje mtu anakuambia anakutuhumu rushwa alafu hamchukulii hatua kwenye chama chenu?
alafu na yeye pia hajathibitisha.
Ni udhaifu ni upi? Udhaifu ni taasisi ambayo ichukui maamuzi, inaacha mtu azungumze ya kuzungumza, au ni mtu ambaye amezungumza? Wewe mtu anakuambia wewe mwizi, sivyo? Wewe hujachukua hatua, nani udhaifu? Iko hivi kaka, mifumo ya kitaasisi inapaswa kufuatwa. Disciplinary authority inatakiwa ichukue hatamu katika mazingira hayo. Aliongea kakaangu Heche akiwa Mwanza kwamba tutaizungumza rushwa ndani ya taasisi na nje ya taasisi, na chama chetu kimejengwa kwa misingi hiyo kwamba tulikuwa tunakemea rushwa, mafisadi and everything. Kwa hiyo kama kuna shida ambayo mnaiona na wanaiona kwa Tundu Lissu, hana exception, wanapaswa kumchukulia hatua za kinidhamu. So silence means kama mtu amemchukulia hatua maana yake nini? Si rushwa ipo, sivyo?
Wakati mwingine wengine watu wanasubiri, wanataka wanaepusha mpasuko. Nitakuwa mfano, nikupe mfano mdogo. Freeman Mbowe alikuwa anahojiwa na moja ya chombo cha habari hivi karibuni. Hoja kama hii pia aliulizwa kwamba why wanakuwa silent kwenye kuchukua hatua. Msingi alioujenga kwenye hoja ile ni kwamba nyakati tulizonazo sasa, kwa maana ya mchakato wa uchaguzi, inawezekana maamuzi yoyote yatakayochukuliwa, hata kama yalikuwa na dhamira njema, lakini ikaonekana kwa sababu tu huyu mtu ni mshindani wangu, maybe nimefanya hivi kwa sababu ya kumuogopa na sababu nyingine, na ndio ilipokuja kauli kwamba hawezi kumuogopa wala nini. Msingi wa kujenga kauli kwamba siwezi kumuogopa ilikuja kwenye mazingira hayo. Hauoni kama kinachofanyika na hivi sasa pengine na chama ni kama sehemu ya kulinda taasisi na ili hapo baadaye pengine ikichukuliwa hatua watu wasihusianishe na masuala ya uchaguzi. Ili hapo zikichukuliwa sasa hivi, ninyi ambao mnamuunga mkono mtasema pengine kwa sababu huyu mtu ameogopwa na nini, mkaingiza ajenda nyingine ambazo hazikuwa plan za taasisi.
Nitakuuliza jambo. Ntobi amechukuliwa hatua kipindi cha nje ya uchaguzi, ambaye alikuwa anafanya kampeni kumuunga mkono.
Profile na nafasi ya Mtobi kwenye uchaguzi huu wa kitaifa ni ipi?
Pili, of course ni mkoa, huyu ni taifa.
Tuende taratibu, ambao kimsingi sio, yani sio mwathirika wa moja kwa moja, ukiacha kwamba swala la kupiga kura.
Twende kwenye hoja yako. Freeman Mbowe na Tundu Lissu ni wakubwa kuliko taasisi? Niaminisha wewe kwamba Tundu Lissu na Freeman is more than Chadema. Ukiniaminisha hapo nitasema there is a problem.
Unataka kusema nini?
Nataka niseme kwamba taasisi ikitokea na haina issue ya kusubiria uchaguzi upite. Mtu kakosa kosa la kinidhamu sasa, itakuwa chukuliwa hatua za kinidhamu sasa. Hizo hoja za kusema bwana tumalize uchaguzi tutashughulikiana ni hoja dhaifu sana. Sababu Chadema ni taasisi na ina mifumo yake. Kwa mimi siamini kwenye hizo hoja kwamba wanashindwa kumchukulia hatua Tundu Lissu eti kwa sababu kuna mtu ataona kaka sheria inasema ni msumeno, sivyo? Ambaye anakiuka sheria anapaswa kuchukuliwa hatua za kisheria. Tukifanya hivyo ndani ya chama, it means tukipewa nchi tutashindwa kuchukulia watu kwa sababu ya mifumo hiyo. Kwa mtu kakosea, taratibu zipo za kuchukuliwa sheria, ndio kuchukuliwa hatua za kisheria. Kwangu mimi naweza kusema ni mere say wanaomtuhumu Tundu Lissu.
Badala yake unaona njia sahihi ni ipi sasa?
Kaka, mifumo ya chama iact. Yaani kama Tundu Lissu ana
Kwa maana awajibishwe Lissu kwa sasa hivi.
very right, kama anakiuka miongozo, kanuni na taratibu, hata Freeman kama anakiuka miongozo, kanuni na taratibu, sababu wao they are not beyond this part, ni subject matter wa Chadema. Kwa hiyo Chadema ni paa, afu wao wako chini, sivyo? Kwa hatua za kinidhamu zichukuliwe kwa watu ambao wanakiuka miongozo, kanuni, na tukitengeneza huo utamaduni wa kudhani mwenyekiti na makamu mwenyekiti wao wakifanya makosa they are untouchable. Imagine tukichukua nchi itakuwaje? Kwa mimi, kwangu mimi, utawala wa sheria utamalaki. Kama kuna mtu ame misbehave, whether awe mwenyekiti au makamu mwenyekiti, chama kipo ambacho ni paa lao, kinapaswa kuact accordingly. Kama kilivyofanya mfano mdogo nimekuambia kwa kaka yangu Ntobi. That's my stand.
Okay, kwa mujibu wa taratibu za Chadema, bahati nzuri katika sehemu ya mifumo iliyopewa rungu ya kuwajibisha watu, nafasi ya Lissu ni kengele kwenye mfumo.
Na kwa mujibu nzuri, wewe ni mwanasheria na unaelewa. Lissu mwenyewe kwa nafasi yake ni mamlaka ya kinidhamu ndani ya Chadema. Tuhuma nyingi anazoziibua kwa maana ya rushwa na nini na nini ni tuhuma ambazo moja kwa moja zinaangukia masuala ya uvunjifu wa nidhamu. Ukiacha Lissu kuchukuliwa hatua kwa maana ya watu sasa kwamba kuwanyoshea kidole, Lissu mwenyewe anawanyoshea kidole watu. Je, yeye haoni kama iko haja ya kutumia koti lake kama mamlaka ya kinidhamu kuchukua hatua, badala yake anakuja kupiga kelele huku nje
Kaka, Lissu ni kicheo chake ni mwenyekiti wa kamati ya maadili.
ambako maadili ni jambo pana zaidi
Naomba ni password watu waelewe, sababu linazungumzwa kwa rasharasha kidogo. Na chama chetu kina secretariat. Kina mtu ambaye analalamika nitakuwa apeleke malalamiko yake kwenye chama. Secretariat ichakate, alafu iandae hizo minutes. Kumbuka yeye Tundu Lissu kicheo chake ni mwenyekiti tu wa kamati ya maadili. Kwa yeye tukio hizo allegations zikija kwenye kamati, yeye anasimama kushughulikia huo mgogoro. Iko hivi, Tundu Lissu akilalamika na yeye mwenyewe mwenyekiti wa nidhamu, itakuwa conflict of interest. Sheria zinasema hivyo. Kwamba wewe unatuhumu, alafu tena wewe kama mwenyekiti wa nidhamu kakae kwenye kiti cha kuratibu hizo tuhuma. Sheria haiwezi kuruhusu. We need impartial board. Kwa lugha nyingine, tuhuma za Lissu, hata Lissu kama ana shida, inatakiwa kamati ya nidhamu iact, na kwa sababu kama yeye ndio mtuhumiwa, inapaswa yeye aitwe kwa ajili ya kujieleza. Kwa kuna utaratibu wa chama kumleta mwenyekiti mwingine ambaye atakaimu kwenye kamati ya nidhamu. Achana hicho kitu tu, vile hii kamati kuu ya chama ni chombo kikuu cha nidhamu. Achana hii kamati ndogo ya nidhamu. Kwa hiyo hata kamati kuu ina uwezo wa kumwajibisha Tundu Lissu. Kwa hiyo ikishamwajibisha inatuma baraza kuu kwa ajili ya maamuzi, kubariki maamuzi au kutengua maamuzi. Kwangu mimi ndio maana nasema hayo mambo ya kusema Tundu Lissu anashutumu, Tundu Lissu anakosea, hayuko above the law. Na kama hayuko above the law, natamani chama changu kionyeshe mightness yake, kichukue hatua za kinidhamu dhidi ya Tundu Lissu kama wanadhani anakosea. Sasa kutochukua hatua manake, na hiyo hoja yako unayosema kwamba Tundu Lissu saizi wakati wa uchaguzi never umecommit kosa, sasa nitakuchukuliwa hatua za kinidhamu. Na ndio maana chaguzi zote sio za chama tu, hata za kitaifa kuna kanuni, kuna miongozo na sheria zinazoongoza taratibu za uchaguzi. Ukivunja watakusubiri na nile. Anyway, mimi uchaguzi mkuu ni kwa kurugenzi ya uchaguzi. Tundu Lissu ameletewa mashtaka mara kadhaa pale, na mimi nimehudhuria kikao cha kumshurubu Tundu Lissu NEC. Walisubiri kwamba
kwa maana tume ya uchaguzi.
uchaguzi na nile uishe kwanza ndio waanze kudili na Tundu Lissu. My point ni kwamba taasisi ina mifumo yake na hakuna mtu ambaye yuko beyond taasisi. Yoyote yule ambaye anakiuka misingi ya kitaasisi anapaswa achukuliwe hatua za kinidhamu ndani ya taasisi.
Alphonce Lusako, mwanasheria na mwanaharakati ambaye niko naye kwa sasa, wakati tunaelekea kuhitimisha hoja hii, lakini kuna jambo ambalo pengine linazungumzwa kwa sana. Miezi mitatu nyuma kutoka sasa, pengine mjadala huu hatukuwa nao kabisa, kwa sababu Tundu Lissu mwenyewe nilikuwa miongoni, bahati nzuri, wa wakati anatoa kanusho zaidi ya mara moja, mbili, tatu, ni mara nyingi zaidi. Kuna nyakati sisi wanahabari alituambia swali hili lifike mwisho la yeye swala kugombea urais na vitu vingine kama hivyo. Manake alikuwa anakanusha mpaka alikuwa anaona anakanusha, sisi vyanzo vyetu vilikuwa vinatuonyesha kwamba anataka wenyekiti na nini, akasema swala hili lifike mwisho. Mara ya mwisho akiwa uwanja wa ndege pale kwenye moja ya safari zake, anatoka kwenye ughaibuni, akasema ameandika barua rasmi kupeleka kwa katibu mkuu kutia nia ya kugombea urais kwa mwaka huu, ilikuwa ni mwaka jana hiyo, na umakamu mwenyekiti. Kwa hiyo tafsiri yake ni kama alikuwa anakata ngebe ya minong'ono yote iliyokuwa inaendelea.
Yes.
Ndio maana nikwambia miezi mitatu nyuma pengine mjadala huu ambao wewe na mimi tunaufanya sasa usingekuwepo kabisa.
Yes, yes.
Hii ndio kutengeneza dhana ile ambayo inazungumzwa kwamba wakati mwingine huyu mtu hakujiandaa kabisa na kiti hiki. Hivi karibuni kumekuwa na hoja ambayo mwenyekiti ameitoa na amejaribu kujenga msingi wa hoja kwenye jambo hili kwamba Sio mawazo yake specifically kwamba alikuwa ametafakari na nini, ila anapata msukumo na makundi ambayo kwa namna moja ama nyingine hayana dhamira njema na Chadema. Ninyi ambao mnamuunga mkono hamjaitazama haya kwa jicho la tatu,
Kutazama kuhusu
kwa maana ya kutafakari kwamba kwa nini amekuwa maamuzi ya haraka sana, kwa nini huyu mtu anapewa support na makundi ambayo kwa namna moja ama nyingine hayana faida ya moja kwa moja ndani ya Chadema, ambayo mwenyekiti nafikiri ameyataja karibuni.
cha kwanza issue ya makamu, kuacha kugombea makamu na kugombea wenyekiti, nadhani nisimlishe maneno, anaweza kuclarify yeye mwenyewe kwamba kwa nini niliamua kugombea wenyekiti wakati nilitangaza kugombea umakamu. Lakini vile vile hakuna sheria na kanuni ambayo inamkataza mtu aliyetangaza nia ya kugombea umakamu abadilishe kwenda kugombea nafasi nyingine. Sasa issue ya kujiandaa na kutojiandaa, hiyo ni consequences ya mtu ambaye anagombea. Kwa hiyo kama Lissu hakujiandaa, basi tarehe 21 ataenda kuangukia pua. Lakini tuna imani Lissu amejiandaa muda mrefu, na nadhani unaona uungwaji mkono wa Tundu Lissu, wajumbe wengi kutoka mikoa tofauti. Nasikia leo umesikia Ruvuma, jana alikuwa Mbeya, kuna watu kanda ya Ziwa na different people. Nadhani unaona wanaharakati wengi na wadau wengi wanamuunga mkono Tundu Lissu. Sasa kusema kipimo cha hakujiandaa, tukutane tarehe 21 mwezi wa kwanza 2025 Mlimani City, ndo kipimo tosha kwamba Tundu Lissu hakujiandaa au alijiandaa kugombea.
Umetaja wanaharakati wengi, wanaharakati, diaspora, timu ya Msigwa, timu ya Sila.
Sijataja timu ya Msigwa.
Mimi nataka niunganishe, wewe nimekusoma issue ya wanaharakati na mimi nimekuongezea makundi mengine. Ndani ya wanaharakati kuna diaspora, kuna timu ya Msigwa inasemwa, alafu kuna timu ya Dr. Slaa ambayo ina contain koti la sauti ya Watanzania and so on. Haya ni makundi yote yanatajwa yako nyuma ya Tundu Lissu, sio sehemu ya wapiga kura. Tena inawezekana baadhi yao si wanachama kabisa wa Chadema, lakini ndio ambao wako nyuma yake. Kuna nini?
Kuna perception ya wananchi. Nimekuambia mwanzoni kwamba kama kosa kubwa lililofanyika kwenye chama chetu labda ni kumruhusu Tundu Lissu kugombea urais kipindi kilichopita.
Kosa
Nimesema kama kuna kosa tulilifanya kama taasisi, basi ni kumruhusu Tundu Lissu kugombea urais mwaka 2020.
Chadema mwaka 2020.
Naomba nizungumze.
Kwa nini?
Lissu ana test ya wananchi wa kawaida ambao sio wanachama wa Chadema. Kuna wanachama wa Chadema, kuna non-partisan. Kuna watu ambao sio wanachama kabisa wa Chadema wanamfahamu Tundu Lissu kila kona ya nchi hii. Kwa hiyo kusapotiwa na sio tu ndani ya nchi na nje ya nchi, kuna forum nyingi. Na hoja ya kwamba watu au mnaita diasporas. Diasporas ni friends of Chadema muda mrefu. Sio mara ya kwanza diasporas wanasupport Chadema. Nakumbuka mwenyekiti alikuwa ndani. Diasporas amechanga zaidi ya milioni 70 kumrescue mwenyekiti kwenye kesi zake. Kwa hiyo tuna stakeholders wengi wanaunga mkono taasisi. Tena wanaunga mkono kila mtu ambaye yuko kwenye taasisi yetu. Kwa hiyo issue ya kuungwa mkono na makundi ambayo sio wanachama wa Chadema ni automatic. Kwanza Tundu Lissu ni national icon kwa sababu ni presidential material ambayo imegombea uchaguzi uliopita. Watu wa ndani ya chama, watu wa CCM, watu wa vyama vingine na watu wa nje ya chama wanamfahamu Tundu Lissu. Kwa hiyo kwa haiba yake kuna watu wanapenda, wanamuunga mkono, na sio kosa la jinai kuungwa mkono na watu wa nje. Lakini pili, tupime, mnazungumza hayo makundi nje, hiyo ndio reflection ya watu wanavyotaka. Kumbuka nilikuwa nipo kwenye kampeni ya kakaangu Mwabukusi wakati anagombea urais wa TLS.
Wa TLS.
Ule uchaguzi haukuwa uchaguzi wa TLS per se, ulikuwa uchaguzi wa nchi, kwa sababu kuna mama ambao sio wanasheria, wengine sio stakeholders kabisa, walikuwa wanasema mtuletee fulani. Ilikuwa kosa la uchaguzi wa TLS. Hoja yangu ni kwamba Tundu Lissu kuungwa mkono na makundi yote ambayo yako very principled. Nakumbuka sio kwamba hayamungi mkono kwa hoja ya kumkosea heshima mwenyekiti wetu. Na mimi nimekuambia siwezi kumkosea heshima mwenyekiti wetu hata kidogo, kwa sababu najua nguvu yake, najua jasho lake, najua maono yake ambayo ametekeleza kwenye taasisi. Tunachosema tu mwenyekiti, umezaa vipawa vimetosha, ili kama kesho ya taasisi hii uione ukiwa yani kuna namna itakuwa uishuhudie taasisi inaenda ukiwa nje ya mwenyekiti.
Unaiona wapi Chadema baada ya tarehe 21?
Chadema baada ya tarehe 21 ni taasisi moja kubwa sana itakuja kutokea kwa sababu moja, kuna kitu kinaitwa political management. Na ukumbuke mtangazaji kwamba it is not about Freeman Aikaeli Mbowe, it's not about Tundu Antipas Lissu, it's about future ya mageuzi kwenye nchi. It's about future ya sisi vijana tulipo kwenye mageuzi. Na katika dhambi ya kihistoria nadhani ambayo iko malangoni na wasubiri Freeman na Tundu Lissu ni kwamba washindwe kugraduate mtihani huu mgumu wa kimageuzi. Na kwa misingi hiyo Tundu Antipas Lissu ambaye mimi namuunga mkono na Freeman Aikaeli Mbowe wanapaswa kuihepa dhambi ya kihistoria ya kuua mageuzi katika nchi yetu.
Wanaikwepaje?
Political management. Kama tuna uwezo wa kukaa na CCM ambayo imetupiga, imetuibia uchaguzi, hatuwezi kufeli kukaa sisi kama wanachama wa Chadema. Nachosema na tutawashangaza sababu tunataka Chadema ifundishe vyama vya siasa ndani ya nchi na nje ya nchi namna ya kugraduate, namna ya kumanage internal politics za chama.
Wanatamani wakae wakutane wamalize. Kwa mazingira haya ya minyukano.
Yes, I promise you. Tundu Antipas Lissu na Freeman, they must sit.
Juzi juzi kama sio jana, nafikiri ilikuwa ni BBC wanamhoji Tundu Lissu. Amekiri wazi kabisa uhusiano wake sasa binafsi na Freeman sio ule. Amekiri wazi zaidi ya kukutana kwenye vikao. Tena alitumia tena anasema kwa sababu tu kwenye vikao hatupigani ngumi, haturushiani mawe. Unaona kauli hiyo?
Nimekuambia na nirudie tena mtangazaji, mimi ni mfia chama, mimi ni mtoto wa chama, blood yangu ni Chadema. Hakuna furaha ambayo naitamani kwenye taasisi hii kwamba hawa miamba miwili wafanye political management tubaki salama.
Ingawa ni ngumu pia tunakubaliana.
Sio ngumu, sio ngumu. Nimeshakwambia Chadema,
Kama watu sasa hivi hawana mahusiano hayo binafsi, kwa sababu lazima kuwe na mahusiano binafsi kwanza.
CCM na Chadema wana mahusiano gani binafsi? Na kwa wanaingiaje?
Wanaingiaje kwenye huu mjadala?
Kwa sababu Chadema imeshughulikiwa muda mrefu, lakini we sit with CCM. Sasa Freeman na Tundu Lissu kwa nini wasikae wazungumze kuhusu fate ya mageuzi katika nchi? Ndio maana nasema katika dhambi ya kihistoria ambayo Freeman na Tundu Lissu wataifanya ni kufanya kuua mageuzi ya nchi yetu. Na kitu kama hicho najua wana akili wale hawezi kufikia hiyo hatima. Kwangu mimi ninajua kuna political management itafanyika. Tunashindana kama mchakato wa ndani wa taasisi, demokrasia itachagua. Kwa hiyo tutachuana, tutachagua moja na tutabaki wamoja kuikabili CCM. Kwa sababu hiyo dhambi ya kihistoria siamini kama Tundu Lissu anaweza kuruhusu iende. Na siamini vile vile kama Freeman anaweza kuruhusu iende. Ikitokea wameruhusu hiyo, ina maana wana maslahi yao binafsi. Sasa kuua spirit ya mageuzi katika taifa, kuua vision za vijana kama sisi ambao tupo kwenye mageuzi katika nchi, ni kuua kitu kimoja kikubwa sana kwenye nchi, ni kuifanya CCM endelee kutawala kwa trust me mtangazaji, na ili naliomba liwafikie viongozi wangu wa kitaifa Freeman pamoja na Tundu Antipas Lissu kwamba kuna dhambi iko malangoni inayotaka wao wawe vehicle ya kuua mageuzi katika nchi. Sasa hiyo dhambi wana namna ya kuihepa, kwa sababu tumekaa na watu ambao hatukupaswa kukaa nao kunegotiate mezani. Tunashindwaje mtu kama Freeman Aikaeli Mbowe ambaye tunajua na busara zake na Tundu Antipas Lissu ambao wanajuana kwa muda mrefu wakashindwa kukaa waone namna gani wanafanya mageuzi yawe salama ili tujipange kuikabili CCM mbele.
Unaionaje Chadema ikishikiliwa na Freeman Mbowe kwa mara nyingine tena miaka 5 ijayo?
Ikiwa na of course kuna Mtazamo wangu ni kwamba
Freeman Mbowe kwa miaka 5 ijayo. Wewe unaamini kwa Lissu, lakini huu ni uchaguzi.
mimi naamini na
Ikiwa wanachadema, maana hapa tunazungumzia kuhusu maamuzi ya wanachadema, wakaamini Mbowe bado anatosha kwa miaka 5 ijayo,
demokrasia imeamua.
utaiona wapi Chadema?
Kitu ambacho Raidhan watu hawajui, hii sio game ya CCM na Chadema ndani ya chama. Yaani sio game ya CCM, Chadema inagombana na CCM ndani ya chama chetu. Hii ni game ya friends, ni family kwenye taasisi. Yaani hii game ni kaka na dada within a family, ni kaka na kaka mkubwa.
Na wana mnyukano kweli kweli, na ndio inavyotengeneza watu mashaka hapo.
Demokrasia iko hivi. Lazima tutengeneze joto la siasa kwenye chama chetu. Ni chama kikubwa of course, kina wafuasi wengi. This is a family battle. Yaani ni the peak of internal democracy katika historia ya chama chetu. This is the highest peak of internal democracy ambapo miamba inashindana. Kwa mambo yote hayo lazima yatokee. Lakini ni lazima political management ifanyike. Tutakutana tena kaka baada ya uchaguzi kwa ajili ya mahojiano. Naamini kabisa kwa
Hatutaambiwa watu wamegawana mbao.
hakuna hicho kitu, na siombei kabisa, kwa sababu najua hasara za hawa watu kugawana mbao. Nimesema ninamuunga mkono Tundu Antipas Lissu, lakini tunamhitaji Mbowe kwenye chama chetu ili tuwe pamoja baada ya uchaguzi. Hakuna masuala ya kushughulikiana, lazima tuunganishe watu ili tukaikabili CCM kuiondoa kwenye dola.